Huwezi kufananisha mimba ya Zuchu na mimba ya Wema, ni vitu viwili tofauti. Zuchu mimba yake imekuwa vingine na Wema mimba yake imekuwa vingine. Wale ni watu wawili tofauti, sio mtu mmoja yule labda anajibadilisha. Yule Wema kabeba mimba, ujue binadamu sisi. Mimi naweza nikabeba mimba nikakonda.
Wengine huwa wanakonda
Ehe, mwingine akabeba mimba akanenepa.
kama Zuchu.
Kama Zuchu. Mwingine akabeba mimba akanyongea, mwingine akazaa ukamwona hawezi kutembea. Mwingine akawa amejifungua anatembea. Kwa hiyo ni yani ndio ilivyo kwa uzazi kwa mwanamke. Ukimwona mwanamke anasema yule hajazaa kwa sababu kazaa atembea, kwa hiyo kazaa acheka. Mimba ziko viwili tofauti. Ziko kila design. Kwa hiyo wao wanasema sijui yule hajazaa wamemuona ameenda naye leba.
Wanasema Zuchu alivyojifungua siku ya mbili ama siku moja baada ya kujifungua alikuwa anatembea kwa kunyenye, yani kama ana maumivu hivi kama vile kwenye kidonda, lakini Wema na muziki alicheza. Nashangaa inakuwaje mtu kajifungua anacheza muziki kama hivyo.
Wasimjadili hivyo jamani. Mimi nasema wasimjadili, wamuache mtoto wa mwenzao. Kwanza unamtia mtoto wa mwenzio midomoni jamani, maneno chungu nzima ya nini? Ndo manuksi, ndo watu manuksi hao wanaofanya hivyo. Kwa hiyo waache wale watoto. Wema wamuache, Zuchu wamuache. Wema wamuache na raha zake na mtoto wake na mume wake, na Zuchu naye wamuache na raha zake na mtoto wake. Wasiwaingilie, waache watoto wale watoto wao. Wale waache wale watoto wao. Nyinyi haiwahusu wala yani mimi nashangaa kwa jaji, watu wengine watu wazima wanazungumza masuala ya Zuchu, masuala ya Wema, inahusu nini? Wawaache. Mimi nasema jamani.
Wakati Wema amejifungua wakasema Wema ndio Tanzania sweetheart, kipenzi cha Watanzania. Ilivyogeuka Zuchu wakasema ah, sio Wema bwana, Zuchu.
Na sasa ndio uone kama sisi binadamu tunalana. Kwa sababu ndo binadamu sisi, waweza ukafanya hili mtu akakusifia, akawa anakukandi anakukandi anakukandi, umekufa. Yule mtu ai, alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anapenda watu sana, kwa sababu umekufa. Lakini ulivyokuwa mzima alikuwa hakutaki, anakuchukia, anakusema, anakusengenya, lakini ukishaenda kaburini tu atakusifia vizuri. Kwa hiyo hii ni sisi ni binadamu ndio tulivyo. Walimsifia Wema, wakampa hongera Wema, kaja Zuchu amemsifia, na akitokea mwingine akizaa watamkandia Zuchu. Kwa hiyo hii ni kawaida ya binadamu, waachie.